Jina naitwa Huruma Isaya Haonga, ni shangazi yake mlezi. Na siku hiyo ilikuwa Jumapili, mimi nilikuwa kufua nguo. Tulikuwa na wenzetu, tukafua nguo tukarudi. Nilikuwa nimembeba mtoto, nikasema hivi nimekuta hapa pa nyumbani niende na mtoto. Mvua ikianza kunyesha katoage ni nguo na matembele nilikuwa nimeanika nje. Nikafika hapa, nilipofika nikakuta matembele, mvua ilikuwa inanyesha kidogo na nguo zimelowana kidogo. Nikaanza kuita Irene, mwe Irene yuko wapi? Hajaiona mvua venyewe inanyesha. Akasema sijui. Nikaanza kumuita Irene, Irene haitiki, Irene haitiki. Nikakimbia kwa rafiki yake kwa kina Paulina. Akasema Paulina, Irene hayupo huko. Akasema Irene hayupo. Ila Jackie ndo akaniambia mama mdogo namtafuta ni Irene. Nikasema eh, Irene mbona yupo ndani na baba? Mimi kukimbia kuja hapa nikaanza kuita Irene, Irene, Irene haitiki. Nikaingia nikasimama hadi mlangoni pa baba yake. Irene, Irene, akasema mama Irene hayupo. Akasema haya poa. Nikakaa nje. Nilipokaa nje tukawa na wenzetu akina Safira. Nikasema Safira kanichukua mafuta nipake usoni. Safira kufungua geti hivi anamwona Irene anakimbilia bafuni. Akasema mdogo, mbona mtafuta Irene yupo humu ndani anakimbilia bafuni? Nikakaa kimya. Nikawaza nikasema Irene alikuwa anafanya nini humu ndani na baba yake, alafu baba yake akasema hayupo. Basi akasema nimlete mama mdogo, nikasema mlete. Nikamshika mkono nikasema Irene ulikuwa wapi? Kimya. Ulikuwa wapi? Kimya. Nikasema Safia nitafuteni fimbo. Ulikuwa wapi? Kimya. Ndo kumtumia Matito message, mama njoo njoo angalia Irene sijui alikuwa anafanya ndani na baba yake. Matito kuja, alivyokuja akamshika Irene mkono. Irene ulikuwa wapi? Kimya. Irene ulikuwa wapi? Akasema huyu akamwambia Magoti, akasema huyu Magoli atakuwa Irene baba yake alikuwa anambaka. Ndio kuna nili kumwangalia Irene tukakuta Irene wamembaka. Ndio kumuita Bajaki, Bajaki mtoto anadai umembaka. Hapo akasema wewe mimi siwezi kumbaka mtoto. Akasema Matito akasema umbake usimbake, lakini mtoto anasema umembaka. Ndio kumuita Mama Tandi, Mama Tandi naye akamwangalia akakuta kweli mtoto wamembaka. Basi Matandi akaenda akampigia balozi simu. Alipompigia balozi, balozi akaja. Alipokuja ndo wananchi wakaja.
Kama ilikuwa ni tukio la. Lakini je, kwa baada ya nyie kupata hayo malalamiko, ilionekanaje majirani wengine nao? Hakuna jirani yoyote ambaye alilalamika na kwamba mpaka sasa anayesemekana kwamba labda mtoto wake amewahi fanya kitendo hicho hicho pia na baba yake, au ni tukio tulikuwa ni yeye na yeye basi
Nielewa, akaanza kulalamika akasema Bajaki watoto wakipita hapa anawashika manyonyo, anasema ila saizi mmenenepa, anawashika matako.
watoto wengine? Aha, sawa.
Tulikuwa tunafikiria kwamba tuna kijana ambaye ni mtaratibu, mpole na ni mgonjwa, hawezi kufanya jambo lolote lile. Kweli tunasikitika, alikuwa mpole sana huyu kijana wetu. Mimi nilipigiwa simu kwamba bana, huku kuna tatizo, balozi uko wapi? Nikamwambia mimi niko mjini. Bana, huku kuna tatizo moja limetokea, tunaomba uje haraka kabla tatizo watu wananchi hawajaamua kuanza kufanya mambo yao. Kaambia kuna nini? Wanasema bana, huku kuna mtu amebaka mtoto. Nani? Baba Jaki. Baba Jaki? Ah, we, Baba Jaki yupi? Anambia yule yule Baba Jaki muuza miwa mwenye nyumba ya rangi. Nikamwambia hapana, hawezi yule. Nikamwambia njoo sasa. Kweli nikaja. Kuja nikakuta kweli hapa pana watu wengi wa kutosha. Wengine wanasema balozi umekuja, basi tunaomba huyo mtu ututolee. Tumgawegawe vipande vipande bana, ametuzalilisha sana hapa kwenye shina letu. Nikasema sawa, ngoja tuingie ndani tusikilize kama ni yeye. Kuingia ndani kweli ni yeye. Kuuliza, anasema kweli huyu amebaka mtoto. Mimi nikawaomba akina mama kama watatu kwamba waende wamwangalie mtoto. Kweli wakina mama akamchukua yule mtoto akaenda akamwangalia chumbani. Jibu lilokuja wakadai huyu mtoto amebakwa. Hapo hapo mimi nikanyanyua simu kumtafuta mwenyekiti. Mwenyekiti nikampata, mwenyekiti njoo haraka sana bwana, huku kuna tatizo moja mbili tatu. Mwenyekiti naye hakusita, akaja haraka.
Kwa majina naitwa Hamisi Chuma Mwandenuka na mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Migombani. Ni kweli ndugu mtangazaji, Nilikuwa nimepigiwa simu na balozi wa sehemu ile husika wa shina namba 7 kwamba mwenyekiti, huku kuna tukio mtaani ambalo tukio linathibitishwa kwamba mtu kabaka mtoto. Sasa mimi kama serikali nilichukua hatua ya haraka haraka kutoka sehemu niliyokuwepo kufika sehemu ya tukio. Baada ya kufika pale nikaona watu wengi, takriban watu kama 700 na kitu wamejaa eneo la tukio na watu wametaharuki sana. Nilichokifanya haraka haraka niliwapigia watu wa ulinzi na usalama, jeshi la polisi, ambapo OCD akanitumia vijana kwa ajili ya kuja kuwatuliza wale watu mori waliokuwa nayo. Tukafanikiwa pale, wakaingia ndani, akaitwa mama mmoja ambaye ni yuko UWT Tanzania, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wakamkagua mtoto, wakathibitisha ni kweli mtoto ana uchafu, amebakwa na huyo muhusika. Sasa baada ya zoezi hilo polisi wakawa wametoa tamko tu kwamba sasa imefika wakati tuingie kwenye gari la jeshi la polisi kuelekea kituo cha polisi Tunduma. Ndio tukaondoka pale, mtuhumiwa na mashahidi pamoja na mimi mwenyekiti nikaongozana nao na msafara kuelekea kituo cha polisi Tunduma. Sisi tukaambiwa tusubiri. Tukasubiri takribani kama masaa mawili, majibu yakarudi kwamba ni kweli wamethibitisha mtoto ameingiliwa kimwili na huyo bwana. Kwa hiyo tulichoambiwa sasa, taratibu zinazofuata pale, sisi tutoke kituoni turudi nyumbani ili tusikie taratibu zingine zitakazo kuwa zinaendelea upande wa jeshi. Lakini vile vile kwa upande wetu wa jeshi la polisi, mimi nawapongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa sababu moja, nilipowapigia simu walifika muda mwafaka sana na walijaribu kutuliza zile ghasia na mambo yalienda vizuri. Jeshi la polisi imefanya kazi nzuri ambayo watu wamefurahia. Kwa hiyo mtangazaji, mengine nafikiri tutaendelea nayo hapa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.